Huu ni ahadi ya serikali iliyotolewa na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kipindi chake cha uongozi ambapo taifa lilikumbana na ajali mbaya katika historia ya nchi hii, ambapo meli ya MV Bukoba ilizama tarehe 21 Mei mwaka 1996 na kupoteza ndugu zetu wasiopungua 1000 jirani na eneo ambalo tulipo. Ahadi ile ikachukua muda mpaka kuja kufikiwa utekelezaji wake, mpaka ilipofikia katika awamu ya Mheshimiwa Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amepumzika katika nyumba yake ya milele, alipoanzisha kuitekeleza ile ahadi ya serikali. Na ahadi hiyo kwa sasa ndiyo inakamilishwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo alichukua mradi huu mwezi Machi 2021. Meli hii itakuwa ndio kubwa katika muunganiko wa meli za shirika letu kwa meli za abiria, yani katika fleet ya kampuni ya serikali inayojulikana kama TASHICO, Tanzania Shipping Company. Hapo awali ikiitwa jina lingine Kampuni ya Huduma ya Meli, mabadiliko ambayo yamefanyika hivi karibuni. Iliamua kufanya mradi huu ili meli iweze kubeba abiria 1200 ikiwa na watendaji 36 na kubeba mzigo wa tani 400 katika eneo ambalo wageni wetu vijana kabisa mpo hapa. Vijana mliotutembelea leo, tunaomba mfahamu meli hii mtaitumia miaka isiyopungua 50 kuanzia tarehe ya leo au kuanzia siku ambapo meli hii itazinduliwa rasmi. Inahitajika juhudi kubwa sana kuweza kuipunguza miaka hiyo, yaani kwa kuwa wazembe kwa kiasi kikubwa, lakini vinginevyo haiwezi kupungua miaka 50 kutokana na kwamba inafanya kazi katika maji ya ndani, maji ambayo hayana uharibifu wowote kutokana na kwamba hayana chumvi. Usanifu wa meli unaonyesha meli ina urefu wa mita 92 ikiwa na upana wa mita 17 ambao ndugu zetu wametufanyia, ikisukumwa na mitambo miwili ya engine.
Tunaona meli ni kubwa sana, kwa hiyo vijana wengi sana watapata ajira, vijana wengi sana watakwenda kujifunza vitu vingi sana, kwa sababu ajira zitakapopatikana tunakwenda kunufaika upande wetu sisi vijana.
Hii kitu kwetu ni stori nyingine, kwa sababu kiukweli hivi vitu tunaviona kwenye movie, tunaviona kwenye tamthilia, lakini hapa tumeona kitu halisi. Lakini kilichonifurahisha sana ni kwamba vijana kwa asilimia kubwa ndio wanaofanya kazi eneo hili, kitu ambacho ni cha ajabu na ni cha kujivunia sana. Tumeona kijana mwenzetu hapa anatuelezea jinsi namna ambavyo mfumo unafanya kazi hapa. Tunaamini kabisa kwa sababu yeye ni Mtanzania na uwezo wa kuwarithisha Watanzania wengi sana hiki anachokifahamu kutokea hapa. Lakini pia teknolojia hii kama ilikuwa ya mbali, sasa iko Tanzania. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba tunao uwezo wa kuidumisha na kuijenga na kuhakikisha kwamba vijana wengi wajao wanaweza kuwa na mahali pa kujifunzia. Tumeambiwa hii meli ina uwezo wa kuishi miaka 50 ijayo. Mimi leo nina miaka 30, na muda mrefu wa kuenjoy. Kwanza nitaenjoy kwa maana ya burudani ambayo nitazipata ndani ya meli. Tumesema hapa tunaweza kufanyia fungate, tunaweza tukafanyia mambo mengi sana kama vijana, kwa sababu tunapenda hivyo vitu. Lakini pia mimi kama mjasiriamali, meli inanipa fursa ya kusafirisha mizigo kwa urahisi kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo ni fursa ambazo tunaziona, ambazo sisi vijana wa Tanzania tukiamua kuzichangamkia, tukiamua kutokulala, tukaamua kumuunga mkono mama yetu kwa nguvu zetu zote tulizonazo, tunao mambo mengi mazuri ya kuweza kuistajabisha Afrika, Dunia na watu wengine wote walioko duniani na ambao wako nje ya dunia.
Niseme tu kwamba kazi ambayo serikali hii imeifanya na inaendelea kuifanya imezidi kabisa matarajio au mawazo ambayo niliyafikiria kuhusu hii meli. Ni meli imara, ni meli namba 1 katika ukanda huu wa Ziwa Victoria, lakini ni meli ambayo itaiheshimisha sana Tanzania na inamheshimisha sana sana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukisikia mtaani mama anatekeleza, unatoka na mawazo tofauti baada ya kufanya ziara katika meli kama hii ambayo itayabadilisha maisha kabisa ya wana Mwanza na watu wote ambao wataendelea kuitumia kwa maendeleo, na tu kwa furaha kwamba mimi natoka Mwanza. Mtu yeyote ambaye anagusa na Lake Victoria, wale wenzetu wa Kenya, Uganda na hapa, shughuli kubwa itakuwa hapa Mwanza, ndio itakuwa Dubai yao. Waje wajionee usafiri wa melini, lakini uzuri wa Mwanza, uzuri wa watu, uzuri wa nchi yetu, na kwa kweli weledi na uzuri wa rais wetu mwanamke Daktari Samia Suluhu Hassan. Vijana wachangamkie fursa. Wasisubiri mpaka meli izinduliwe, waanze kufikiria ni kitu gani watauza Kisumu, watauza maeneo ya Uganda, watachukua Bukoba na miji mingine ambako meli hii itaenda. Uwezo mkubwa wa meli hii kusafirisha mizigo, kusafirisha watu, inafungua kabisa kanda hii ya Mwanza kama kitivo mahususi cha biashara, na inafanya mji wa Mwanza kuwa ndio mji bingwa kwa biashara, usafiri wa watu, utalii na vitu vingine kama hivyo. Tunawaomba vijana na watu wengine wanaoishi hapa wafikirie, wabuni, wathubutu kutumia fursa hii ambayo nchi yetu imewaletea na kwa ajili ya maendeleo ya wote.